Coyo, tuzungumzie issue ya wewe kubadilisha jina kutoka kwenye Coyo MC kusimama kama Coyo. Kipi kilitokea?
Ya, unajua baba MC naona kazama MC kibao. Sasa imebidi hatua, ngoja nijiweke pembeni mimi nifanye niwe kama nisimame Coyo kama Coyo, kwa sababu MC wamekuwa wengi, kila mtu fulani MC, nani MC, nani MC. Kwa hiyo nahitaji kufanya kitu changu mimi kama mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi kama ulidanganya before kutumia neno MC?
Hapana, mimi kwa sababu hujui jina tukiachana na MC tu peke yake. Mimi jina la Coyo nimetungiwa, yani ni watu waliniita. Mimi naitwa, jina langu halisi naitwa Makoe. Makoe ni jina ambalo la kikwetu, yani Kisukuma.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa wananiita kifupi kwamba Koe. Katika kuita Koe watu wakawa ile Koe wanashindwa kuitamka, wanaita Coyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa Coyo. Alafu MC ilitokea ni kwamba kuna kipindi fulani niliwahi kushiriki mashindano yalikuwa Mwanza pale. Mimi nikashiriki tu kwa sababu ilikuwa ni mashindano ya mtaa. Nilifika pale bana, watu wameimba wameimba wameimba, wamechana wamechana. Sasa nilikuwa na utunzi wangu mimi natunga tu ndani ndani, watu wakawa wanijui kama mimi nafanyaje, naweza kuchana. Matokeo yake wakawa wanauliza kwa sababu yale matangazo yalikuwa wanatafuta MC mkali, ilikuwa ni MC mkali.
Okay.
Ikabidi mimi nifanyeje? Ikabidi mimi nishiriki. Matokeo yake pale pale wakaniita watu, ya mimi nikashinda. Katika kushinda watu wakaniita Coyo MC. Kwa hiyo mwisho wa siku ikapatikana Coyo MC na likapita hivyo mpaka nyumbani wazazi wakaanza kuniita Coyo MC hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nikawa sina ngoma ila naitwa Coyo MC.
Okay. Sasa hivi Coyo tumeona umetoka, ulikuwa unatoka Mwanza unakuja Dar unapiga mishe za muziki alafu unarudi Mwanza. Sasa hivi naona kidogo umechukua muda sana hapa Dar. Umeamua kuhamia?
Hapana, mimi kiufupi mimi nafanya kazi zangu, mara nyingi wanafanya kazi zangu kwa maproducer tofauti. Na kuna maproducer wa nyumbani pia nawakubali kama Daydream himself. Daydream ni producer ambaye nimeanza naye kazi ya kwanza, kazi ya pili pia kahusika, na hii kazi ya mwisho kahusika pia. Kwa hiyo ni producer ambaye yuko Mwanza na yuko nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi zangu zinanilazimu natoka Mwanza na kuja Dar na narudi Mwanza. Kwa hiyo mara nyingi nakuwepo huku kwa sababu kama nikiachia kazi, nimeachia kazi. Kwa hiyo nahitaji kuipushi sana. Kidogo Dar es Salaam ndo kuna media nyingi. Kwa hiyo media nyingi zipo huku. Kwa hiyo inanilazimu kuwa huku sana kwa sababu interviews zinakuwa nyingi, nini kila kitu, yani kila kitu, vitu vingi vinakuwa huku pia. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa Dar, ila Mwanza ndo nyumbani na lazima niwepo nyumbani pia.
Okay. Kwa hiyo hujahamia Dar.
Sio kwamba nimehamia, nipo kikazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Njoo Baadaye. Ngoma yako ya Njoo Baadaye ni ngoma ambayo nafikiri watu wengi walianza ku create attention na kujua kwamba kumbe jamaa anaweza. Hem, tuzungumzie kufanikisha kwako kwa kazi ya Njoo Baadaye. Ilikuwa kuwaje mpaka ukahakikisha imekamilika, ukaja Dar ukapiga piga mishi, then ikaja ambayo ni mpya. Tuanzie kwenye Njoo Baadaye.
Yeah, Njoo Baadaye ni kazi ambayo nilianza nikiwa huko. Nilikuwa nimekuja, nilikuwa na ngoma yangu kwanza before, ilikuwa inaitwa Noma. Nilikuwa nimekuja kuachia video yangu ya Noma, lakini mwisho wa siku nikapita kwa Mr. T. Mr. T akawa ameikubali sana ile kazi ya Noma. Akaniambia bana, tunaweza tukafanya kitu. Nikamwambia fresh, akawa amenipigia beat. Kuna beat alinipigia kabla ya Njoo Baadaye. Alivyonipigia ile beat, nimekaa na ile beat nikawa nimeiandikia na mpaka tukafanya. Baada ya kufanya akaniambia lakini nahitaji kitu kingine tena. Akanipigia beat ya Njoo Baadaye. Njoo Baadaye nikaichukua beat kwa sababu nilikuwa natakiwa nirudi Mwanza. Nikaichukua ile beat nikarudi Mwanza. Nilibeba data nzima ya beat.
Project.
Nikaenda nayo mpaka wapi? Mpaka Mwanza. Kufika Mwanza nikaenda kwa Daydream himself. Akanifanyia vocal na tukarekebisha baadhi ya vitu, ila Kidibwai akahusika kumalizia mixing na kila kitu. Kwa hiyo kama husika na maproducer watatu. Kwa hiyo Njoo Baadaye ndio imepigwa kwa staili hiyo.
Okay.
Yeah.
Video ilionekana umefanya na Jose.
Video ya Noma nilifanya na Jose. Njoo Baadaye sikufanya video. Njoo Baadaye na haikubahatika kuwa na video.
Kwa nini?
Njoo Baadaye ni kazi ambayo ilipokelewa vizuri pia nashukuru, lakini ni kazi ambayo tulikuwa kwa sababu ilikaa muda mrefu bila kuwa na video, alafu nikaona kwamba sasa kama tukiachia saizi video inamaanisha kwamba itaonekana ni kazi mpya pia. Kwa nini tusifanye? Kwa sababu ni muda umepita, kwa nini tusifanye kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kizuri zaidi? Kwa hiyo tukaamua tukafanya Ziwafikie, na Ziwafikie tukaiachia video, na tulianza kuachia video kabla ya audio. Kwa hiyo ili kuweka lile kwamba mtu alikuwa anafikiria video ya Njoo Baadaye, mwisho wa siku akawa amepata kitu kingine kizuri zaidi. Kwa hiyo yale maneno neno yakawa yamefanyaje, yamepotea.
Zikawafikia kwamba kuna ngoma mpya.
Yes, kaza. Yes.
Tuzungumzie kufanya kazi na Nisher. Nisher ni mmoja wa watu ambao wana heshima kubwa sana katika kushuti video kali kutoka Bongo, na ulifanikisha kufanya kazi na Nisher. Idea ya kufanya kazi na Nisher ilitoka kwa nani kati ya wewe na management yako?
Yeah. Yeah, nashukuru kwamba idea kubwa imetoka kwenye management. Management wamesikiliza kazi Pia ushauri wangu nao ulikuwemo, kwa sababu tulikaa tukaisikiliza kazi tukafikiria kwamba ni director gani anaweza kafanya hii kitu ikawa nzuri zaidi.
Mm.
Yaani audio tukapata picha, kwa sababu ile audio ukisikiliza unapata picha ya video. Kwa hiyo je, video ikiwa hivi na hivi na hivi, unahisi nani anaweza kafanya kitu kizuri?
Mm.
Tukashauriana, wengine wapo waliosema baadhi ya madirector, lakini mwisho wa siku tukawa tumeafiki kwa Nisher na tukawa tumefanya na Nisher na tukapata kile kitu tulichokuwa tunategemea.
Okay.
Yeah.
Kuna director yupi ambaye ni mkali Bongo alitajwa lakini bado mkaangukia kwa Nisher?
Yeah, tulitaka kufanya na Hanscana, ila Hanscana alikuwa yuko busy sana, alikuwa yuko na Darassa, wanazunguka sana kwenye mishe.
Mhm.
Kwa hiyo tukila ukimcheki kidogo anakuambia kidogo tunavuta muda. Sasa muda unavyozidi kwenda pia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ikabidi tufanye na Nisher kwa sababu ndio mtu kidogo ambaye alikuwa na yeye alikuwa amemaliza mambo yake mengine, ikabidi tu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi ambacho ngoma ya muziki imetoka, Darassa kwenye tour za huku na kule, ndio kipindi ambacho mlikuwa mnamhitaji Hanscana kufanya video naye.
Yeah, unajua kazi yangu ya Njoo Baadaye ni kazi ambayo nimeifanya kabla ya, yani nimetoa wiki moja, kwa sababu mimi nimetoa wiki hii, Darassa akatoa nyimbo yake ya Maisha na Muziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ngoma yangu ilikaa kidogo, ilikuwa ina muda. Kwa hiyo ilihitaji niachie ngoma nyingine. Alafu nilihitaji nifanye video, lakini mwisho wa siku nilitaka nifanye video ya Njoo Baadaye, lakini mwisho wa siku tulikuwa tumeplan kufanya Ziwafikie.
Mm. Mm.
Na sasa tukaona kwamba kwa sababu unajua video zinakuwa kuna inaweza kuwepo, huwa zinatokea, inaweza katokea matatizo yoyote. Kwamba video mnataka mshuti, mnasema kwamba tushuti wiki hii tuachie wiki ijayo, afu ikatokea hivi, kwa hiyo gap likaongezeka likawa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo tukahitaji tufanye ndani ya muda ambao tulikuwa tunahitaji. Sasa katika ule muda tunaohitaji, Darassa alikuwa yuko busy na nani, na Hanscana. Wakawa wanazunguka sana, show zikawa nyingi.
Mm.
Hanscana ukimcheki anakwambia hivi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni mtu gani mwingine ambaye tunaweza nani, tukawa tumempitisha Nisher. Kwa hiyo mwisho wa siku tukafanya na Nisher na tukapata kile tunachokihitaji.
Okay. Mm. Okay, kwa hiyo kwa mujibu wako inaonekana ngoma ya ukubwa wa ngoma ya Darassa na zile tua tua, kuna vitu katikati vilitokea hapo, kuna baadhi ya mambo ambayo ya upande wako kimuziki hayakufanikiwa. Kuna ukweli katika hilo?
Hapana, hapana, unajua kikubwa tulihitaji kikubwa tulichokihitaji sisi ni kazi nzuri, ndicho tulichokihitaji.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
kwamba kitendo cha kutokufanya, kwa sababu unapofanya kazi, mfano kama mimi naweza nikawa nimeandika ngoma yangu, nikafikiria hii ngoma naweza nikafanya na producer yupi. Kuna ngoma unasikiliza unafikiria, labda Mr. T hapa, Mr. T anaweza akinigongea hii beat itakuwa safi, au hapa Daydream hapa. Kwa hiyo unakuwa una option nyingi.
Mm.
Mwisho wa siku unaweza ukashindwa nimchague yupi kati ya hawa, na ila wote unahisi kabisa kwamba wanafaa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaamua kufanya na mtu ambaye unaona kabisa kwamba kidogo naye ana muda, kwamba huyu ana muda, huyu hayuko, huyu ana kazi nyingi zimembana, ngoja nifanye na huyu.
Mm. Mm.
Alafu mwisho wa siku kwa sababu wote ulikuwa umewalenga na unajua kabisa wanafanya kazi nzuri.
Mm.
Hapo sijaongea kwa maana kwamba kuna mtu anafanya kazi hii, anafanya kazi chini ya kiwango, amna, wote ni madirector wakali.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua tufanye na Nisher kwa sababu ni mtu ambaye tunajua kabisa kwamba kwanza naye ana hasira.
Mm.
Ana hasira sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akaonyesha hasira zake kwenye video yangu.
Sawa, lakini umezungumza kwamba kuna mtu unaweza kuwa unamhitaji labda akawa busy ukafanya na option nyingine.
Yeah, inakuwa hujui siku zote anakuambia kwamba lazima unakuwa na plan B, kwamba hiki kikishindikana unafanya kipi.
Mm.
Kwa hiyo kama mfano mzuri kama mimi hapa nimefanya audio, nafanya audio yangu, unaona kama audio yangu nimefanya kwa nafikiria labda audio nifanye kwa Daydream.
Mm.
Alafu nikafikiria kwamba kuna Mr. T hapa naye yuko kidogo, naye anafaa kwenye hii kazi, anaweza akafaa. Kwa mwisho wa siku naweza nikaamua mimi kama mimi kuamua, ndio maana unaona ngoma zangu madirector nani audio lazima iwe na maproducer wanakuwa zaidi ya mmoja, wanakuwa wawili, watatu, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lengo langu mimi ni kupata kitu kizuri. Kwa hiyo ninapokuwa na watu kibao najua jinsi gani ya kuweza kufanya ili nipate kitu kizuri.
Sawa. Kwenye madirector na producers unaonekana kuwa na ushirikiano na watu wengi ili upate kitu kizuri. Kitu ambacho ni tofauti kabisa kwenye upande wewe kufanya collab na wasanii wenzako wa Tanzania. Hasa hasa ambacho nakiona, naona backup, unajua wanakutilia Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini haufanyi kazi na wasanii au uonekane sana kufanya kazi na wasanii?
Yeah, unajua mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji changu kwamba mimi namshukuru kwamba nina uwezo wa kuchana na nina uwezo wa kuimba. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuchana na kuimba, vitu vingi huwa naweza kuvimaliza mwenyewe. Yaani mfano mzuri hata tukiangalia tukianzia kwenye ngoma yangu ya Noma. Noma nimeifanya ili nilikuwa nimefanya verse, kuna watu wakashauri, bana kwa nini hapa chorus asikae mtu wa kuimba?
Sasa nikafikiria mtu wa kuimba, nikauliza nani?
Nani huyo?
Kila mtu anasema ngoja tukae tufikirie, ngoja tukae tufikirie. Mimi nikasema hamna, hebu ngoja nifanye mimi, kwa sababu kuna collab ambazo nishazifanya bado ambazo hazijasikika za watu ambazo walikuwa wamenishirikisha. Unaona, alafu nawafanyia chorus kali sana. Kwani usifanye chorus mwenyewe? Mwisho wa siku nikafanya chorus na ikawa kali. Njoo Baadaye nikafanya chorus mwenyewe na ikawa kali. Ziwafikie nikafanya chorus na ikawa kali. Yaani mwisho wa siku naona kabisa kwamba hapa hata ningempa huyu sawa angefanya kizuri, lakini mimi nimefanya kizuri zaidi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo vitu vingi navimaliza mwenyewe.
Lakini uje kumapproach mtu nini aka
Hapana, sijawahi. Namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kumfuata mtu akakataa.
Okay. Okay.
Yeah.
So kwa swali la mwisho kabisa ambacho ungependa ukifahamu mashabiki kuhusiana na kazi yako mpya ya Ziwafikie, ambayo imekuwa ni hard time kidogo, yani kiasi kwamba mpaka mmekamilisha mmepitia magumu either kwa director ama kwa producers wa audio.
Yeah. Yeah, katika kazi siku zote katika kazi ni unakuwa uvumilivu unahitajika kwenye kazi yoyote ile, kwamba unavumilia, unajua kabisa kwamba hapa mimi ninajua natafuta kitu gani. Kwa hiyo kikubwa ni kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nimevumilia kuanzia kwenye audio. Audio kidogo ilikuwa ilikaa muda kumalizika, ilikuwa inajaribu kuwekewa vitu tofauti, ndio maana ilitoka kwa Daydream ikamia kwa Kidibwai, kikubwa tupate kitu kizuri. Pia Nisha akaja, tulifanya video, tulifanya mara ya kwanza, tukatulia tena, tukasikilizia, tukafanya tena mara ya pili. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu na mpaka tukapata kitu kizuri. Kwa hiyo mashabiki wanaweza wakaingia hata YouTube wakacheki video yangu kwenye akaunti yangu Official Coyo, wakacheki video yangu kali. Yeah, na kwa mashabiki ambao watahitaji labda ushirikiano kwa kupeana ushauri, comment yoyote, mtu anaweza ukanicheki Instagram, natumia COYOTZ1, namaanisha Coyo TZ1. Twitter natumia Coyo TZ1, COYOTZ1, na Facebook natumia Coyo.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kuja Dizzim Online. Karibu tena na tena.
Yeah, shukrani sana.
Bana Coyo msee, tupigie zile mistari mistari zako zile.
Au sio?
Eh.
Yeah. Mjini ukipanda hip, vuna hope kila siku. Ila ukipanda zipu utavunwa kila kitu. Vicheche bushi wanyama wanakula kuku, mjini vicheche watu wanakula mpaka buku. Fuga kanga wenzako wanakanga moko, wanachanga noti, wewe kukicha ni changa moto. Acha umasai kiunoni mapanga beto, mjini bastola swala la panga kupanga geto. Kukicha na waze ya geto mengi, we mshamba, kukicha na waze ya moto bendi. Natosha mzee.